Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764857776 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Hii ni Mtoto Malatwe sehemu ya 8. Mwalimu Vincent alifanya maamuzi mepesi kwenye maswali ya Malatwe. Ni baada ya kuona kumbandanisha na mke wake. Alichokifanya, alimuita Malatwe chumbani kwake na kumwacha mke wake akiweka vitu sawa. Malatwe, unajua nini? Hoteli haina tofauti sana na migahawa unayojua wewe. Tofauti yake ni kwamba migahawa inatoa huduma peke yake ya vyakula kama ilivyokuwa pale Mbeya tulipoweza kula chakula, lakini hoteli zina huduma zote za vyakula pamoja na mahitaji mengine. Yaani ukiwa hotelini unaweza kulala pia, lakini kuna hizo gesti zenyewe hutoa huduma za kulala, na ndio maana zinaitwa nyumba za kulala wageni, japo kwa sasa hata wenyeji wanalala kwenye hizi nyumba. Na humu tulimo ni hoteli na sio gesti. Humu tulimo ni hoteli au gesti? Malatwe alimuuliza swali jingine. Hii ni hoteli kama inavyosomeka pale nje. Malatwe, unavyoendelea kukua utajua haya, kwa sasa ni kama na kuchanganya. Mwalimu aliona mkatishe tu. Jamani, giza linazidi, tungetoka kwanza tukafanya manunuzi kabla kujafungwa kwa madukani. Bi Priscilla aliona maongezi yamezidi, akaamua kuwakatisha. Tunakuja mke wangu, Mwalimu Vincent alimwambia. Walitoka na kuelekea madukani kufanya manunuzi, kwani mhudumu wa hoteli aliwaambia kuwa ikifika saa 12 maduka hufungwa, hivyo itakuwa ni ngumu kwa kufanikisha azma yao. Hivyo waliwahi mpaka ndani ya maduka ya nguo na kuweza kufanya manunuzi ya nguo za mtoto pamoja na za Malatwe ambaye alikuwa akitetemeka kwa baridi kali, kwani hali hii hakuwahi kukutana nayo hapo kabla. Yeye alikuwa amezoea hali ya joto tu, na kama ujuavyo mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa yenye baridi kali. Hata historia pia huwaga inatueleza hivyo, maana kuliwahi kutokea ajali nyingi sana kwa wageni ambao walifika ndani ya mkoa huu na kukutana na baridi kali ambayo ilipelekea kufa kwa kuweza kuingia kwenye majiko ya mkaa ambao haujakolea vizuri na kuweka kwenye vyumba vyao vya kulala. Kulitokea joto na badala yake walikutana na kifo badala ya hilo joto. Wengine walijikuta kutetemeka, wengine walijikuta wakitema vipande vya nyama ambavyo sio kwamba walikula, la hasha, bali vilitokana na kunywa chai ya maziwa ambayo ilionekana ni baridi, kumbe chini ilikuwa ya moto. Tatizo ni kuto kuifahamu hali hii ya hewa ambayo wenyeji wake wanaijua vizuri sana. Kwa bahati nzuri waliweza kukutana ndio maandalizi ya kufunga maduka, hivyo waliweza kuwahi katika maduka hayo. Yote hii ilikuwa ni kuhakikisha Malatwe anakuwa na furaha kama watoto wengine ambao wana wazazi wao wote wawili, na ndio maana waliamua kumfanyia shopping ya nguvu kwenye mji huu unaosifika kwa bidhaa zenye viwango vya hali ya juu na bei ambayo ni rafiki kwa kila mtu. Hakika Malatwe anakwenda kung'aa, si mchezo. Kama namuona vile na sura yake ilivyobeba tabasamu lenye wingi wa faraja. Bi Priscilla aliongea akimchagulia kiatu cha ngozi cha rangi nyeusi ya kung'aa Malatwe. Natamani kumuona kijana huyu akiwa kwenye furaha yake kila wakati, na ndiyo maana nayafanya haya yote mke wangu, na kama nakosea naomba unisamehe, Mwalimu Vincent alimueleza mke wake. Mume wangu, naomba usiseme hivyo. Kumbuka hili ni jukumu la Malatwe, tulilibeba pamoja katika kila hali. Bi Priscilla alimuondoa hofu mume wake ambaye alikuwa hajiamini kwenye hili. Nimekuelewa mke wangu, na ninashukuru kwa kuwa upande wangu. Huyu naye sijui anashangaa nini huko nje, anaacha kuja kujaribisha kiatu kama kinamtosha au la.
Mwalimu aliongea akitoka kumfuata Malatwe ambaye alikuwa kaganda nje na mfuko ulikuwa na nguo. We Malatwe, uko wapi? Hebu njoo ujaribishe viatu. Wanataka kufunga. Yalimtoka maneno baada ya kuto kumuona pale nje. Samani dada, huyu kijana tuliyekuwa naye hapa kaelekea wapi wakati tuko ndani? Ilibidi amuulize muuzaji wa nje ya duka lile kama kamuona Malatwe. Hapana kaka, sikumfuatilia kijana wako. Nilikuwa bize na wateja, kwani alikaa wapi? Na wewe unaniuliza swali tena badala ya kuniambia aliko. Kitendo cha kujibiwa vile kilimkwaza Mwalimu Vincent ambaye aliamua kuondoka. Alizunguka kila kona lakini hakuweza kumuona Malatwe. Atakuwa wapi huyu mtoto? Alijiuliza Mwalimu Vincent Kamoto akirudi kumfuata mke wake. Hiki kilikuwa kitendawili cha Mwalimu Vincent na mke wake Bi Priscilla kwa mtoto ambaye wamechukua jukumu la kumlea mbele ya uongozi wa kijiji na si kienyeji. Iweje aondoke ghafla ndani ya mji ambao hajawahi kufika hata mara moja na hakuwa na mwenyeji yoyote yule. Mteguzi wa kitendawili kile hawakujua wamtoe wapi. Mume wangu hujamuona? Bi Priscilla aliweza kumuuliza mume wake Mwalimu Vincent. Kila nilipopita na kuuliza, jibu lilikuwa ni moja tu, hawajamuona na sijui kaenda wapi, au labda kaenda chooni. Samani dada, eneo hili lina vyoo vya kulipia? Bi Priscilla alimfuata dada mmoja aliyekuwa akichoma viazi nje ya eneo la maduka na kuweza kumuuliza. Vyoo vya kulipia vipo, lakini kama mnavyoona hii kamba imeshapandishwa kuashiria kwa haruhusiwi yoyote kuingia, na vyoo viko humo humo dada yangu, labda muende kule stendi mpya, alimjibu huku akiendelea kupepea moto wake. Unafikiri nataka kuingia mimi dada yangu? Bi Priscilla alimwambia. Kumbe, aliuliza huyo dada. Tulikuwa na kijana wetu katoweka ghafla, hivyo tulifikiri anaweza kuwa huko, aliweza kumjibu Bi Priscilla. Poleni sana, lakini kama aliingia anaweza kuwa alishatoka, na kama hakwenda huko nendeni polisi haraka, maana mji huu kwa sasa si kama zamani. Wapiga nondo wametapakaa kila kona, mnaweza kumpoteza shauri yenu, dada huyo alimwambia Bi Priscilla, huku akiwa bize na moto wake bila kujali kaeleweka au la mgeni wake. Mke wangu, hebu twende hotelini kwanza, anaweza kuwa yuko kule, Mwalimu Vincent alimwambia mke wake. Labda, maana huyo mama sijamuelewa hata chembe. Waliamua kwenda hotelini kwanza. Sawa baba Lilian, lakini kuna msamiati sijauelewa hapa. Kasema wapiga nondo ndio wakina nani? Bi Priscilla alimuuliza mume wake. Achana naye, hebu tuwe hotelini kwanza, tunaweza kumuona. Sina mfuko wa nguo kaondoka nao, alimuuliza huku akikatisha barabara ya kwenda upande wa pili. Ndiyo, aliondoka nao, Bi Priscilla alisema. Basi yuko hotelini. Inawezekana alikwenda chooni, na kama alichelewa kidogo atakuwa alinyoosha hotelini, aliweza kumtia moyo mke wake. Labda mume wangu, lakini niseme ukweli tu wa moyo wangu hauna amani kabisa kwenye hili. Malatwe, umekwenda wapi lakini? Alijisemea Bi Priscilla akimfunga vizuri mtoto wake mgongoni. Waliongoza mpaka ndani ya hoteli, na kitu cha kwanza ilikuwa ni Mwalimu Vincent kumuuliza mlinzi pale getini. Samani kaka, kijana wetu hajafika hapa? Alikuja na kijana mmoja hivi ambapo aliniachia huu mfuko. Mlinzi aliweza kusema. Mfuko? Ndiyo. Hakusema anakwenda wapi? Na huyo kijana ni nani, unamfahamu? Hapana kaka yangu, sijawahi hata kumuona na hawakusema wanakwenda wapi. Majibu ya mlinzi yalimfanya Mwalimu Vincent kujitwika mikono kichwani, kwani alishapata mashaka. Anasemaje? Mke wake alimuuliza. Haijulikani kaenda wapi, zaidi ya kumwachia mfuko mlinzi. Yaani hata kuingia ndani au kutusubiri kwanza ili atuambie anataka kwenda wapi? Aliongea peke yake Mwalimu Vincent. Wakati huo mke wake hakutaka kuyaamini maneno ya mlinzi. Alimfuata mhudumu ambaye alikuwa anasafisha meza pale nje kumuuliza, lakini pia alirudi jibu likiwa ni lile lile la kutokumuona.
Unaonaje tukaenda kuripoti polisi mume wangu? Aliweza kushauri Bi Priscilla wakiingia ndani. Tutakwenda, ngoja tusubiri kidogo. Inawezekana akakutana na rafiki yake waliowahi kuishi wote kijijini. Labda, lakini sina uhakika kwa hilo. Waliingia ndani na Bi Priscilla alikwenda kumlaza mtoto, huku Mwalimu Vincent yeye akilifakamia friji kutoa maji ya kunywa. Japo kulikuwa na baridi siku hiyo, lakini kwake mwili wake ulikuwa una joto kutokana na swala la Malatwe kutoweka ghafla. Alikata maji kama hana akili nzuri, kisha alifuata television na kuiwasha, labda ataweza kupunguza mawazo, sababu alikuwa akishika hiki mara kile, lakini hakupata suluhisho. Sijui nini kilituambia tulale hapa mume wangu. Tungejua kama itatokea, tungeendelea na safari tu. Sasa angalia kilichotupata mume wangu. Asipopatikana, tutawaambia nini uongozi na wanakijiji pia? Si watatunyonga sisi kwa kielele chetu. Usiseme hivyo mke wangu, kabla hatima yake haijapatikana. Na kama ikiwa hivyo, ujue hata kama tungeendelea na safari, lingetokea tu mke wangu. Na huu inawezekana ndio mtihani wetu na sisi. Mwalimu Vincent alimjibu mke wake, ambaye alijawa na hofu zaidi. Labda, sio labda mke wangu, anaweza kutokea muda wowote, si unamjua yule, aliweza kusema Mwalimu Vincent. Na kwa nini aliamua kuacha nguo kwa mlinzi, alafu bado una matumaini kweli? Aliongea Bi Priscilla. Atakuwa alikuwa na haraka tu na si vinginevyo. Atakuja tu, na ikitokea mpaka asubuhi hajafika, ndipo tutakwenda kutoa taarifa polisi na kwenye vituo vya redio. Mwalimu Vincent alimtoa hofu mke wake ambaye alionekana dhahiri amechanganyikiwa. Hata hamu ya chakula pia alikuwa hana. Walikaa mpaka mida ya saa 7 usiku, lakini hakuna mtu aliyefika, hivyo waliingia kulala, huku akipanga asubuhi kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama na vile vile vyombo vya habari. Hakika Malatwe aliwatoa jasho usiku kucha. Swali lao lilikuwa ni Malatwe kaenda wapi na kufanya nini na kwa nini hakutoa taarifa kwa walezi wake na mlinzi. Akasema alikuwa na kijana mwingine ambaye hakujulikana ni nani. Kulipambazuka na hakutaka kupoteza muda. Baada ya kujiandaa tu walikwenda kituo cha polisi cha kati kuripoti upotevu wa Malatwe, na baada ya kutoka hapo waliongoza mpaka kilichopo kituo cha redio cha ICE, nako walikamilisha taratibu zote za kulipia tangazo, kisha wakaondoka kurudi hotelini kusubiri kitakachojili kama walivyoelezwa na polisi. Mwalimu yeye hakutaka kusubiri, alikaa kwenye gari na kuwasha redio na moja kwa moja alifuatilia ile redio ya ICE na kuanza kusikiliza moja ya kipindi cha asubuhi. Na baada ya dakika kadhaa mke wake naye aliingia. Vipi, hawajatangaza bado? Bado ndio, nimetega sikio langu hapa, alimjibu. Wasijekuwa wamelamba hela zetu za bure, maana binadamu hawa hawana ubinadamu kabisa kwenye hela na huwa hawajali matatizo ya wenzao. Mara iliingia taarifa ya hivi punde kwenye kituo hiko cha redio, nayo ilikuwa inasema: taarifa muhimu, mtoto Malatwe Kalokola amepotea katika mazingira ya kutatanisha siku ya jana akiwa na wazazi wake madukani. Wajii wake ni mrefu kidogo, mweupe, amevalia suruali ya kijivu, shati jeusi, chini kavaa raba ya za Nike. Kwa mara ya mwisho alionekana na kijana ambaye mpaka sasa hajafahamika ni nani, kwani Malatwe ni mgeni ndani ya mji wa Makambako. Kwa ambaye atamuona atoe taarifa kituo cha polisi cha kati, au anaweza kukutana na wazazi wake kwa namba zifuatazo: 0711240084. Tunaomba ushirikiano wenu. Taarifa hii iliweza kuwapa ahueni Mwalimu Vincent pamoja na mke wake na kuweza kujikuta akikumbatiana kwa tabasamu. Walijua tangazo hilo litafika kokote kule na mtoto Malatwe anaweza kupatikana. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia kama bado hujasubscribe YouTube yetu ya Simulizi Arena, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Je, Malatwe atapatikana au la? Tuungane tena mpaka siku nyingine ili tuweze kujua nini kilijiri hapa hapa Simulizi Arena. Asante, bye bye.